Katika Injili ya Mathayo sura 25, Yesu alitoa mfano akisema namna atakavyotenganisha ulimwengu katika makundi mawili. Itakuwa kama ambavyo mchungaji anavyowabagua kondoo na mbuzi. Kondoo watakuwa mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kushoto. Ndivyo atakavyowabagua wema na waovu. Je, wewe unatamani uwe katika kundi gani? Nikupendekezee kuwa katika kundi la wema, kuwa katika kundi la watenda mema, kuwa katika kundi ambalo linampendeza Kristo. Maana atakapokuja asikuulize wewe uliingiaje humu ilhali una vazi la harusi. Ilhali una vazi la harusi. Ni kweli tumekubali kupokea mwaliko, basi kubali kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya mbinguni. Mungu akubariki. Unapokwenda kuomba, mwambie Bwana, natamani, ni shauku yangu, ni kiu yangu, nifanye mabadiliko, nipigie hatua. Kristo utakapokuja nisije nikalia na kusaga meno, maana umenialika katika harusi. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya somo la pekee sana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya neema yako, afya njema na pumzi ya uhai, ili tuendelee kujifunza mapenzi yako. Mimi mtumishi wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba Bwana, ikiwa yako maisha watoto wako waliyaishi ambayo ni kinyume na mapenzi yako, Bwana ukawasamehe. Bwana ukawasamehe kabisa, ukawasafishe na kuwatakasa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, ufae kwa milele. Zaidi ninakusihi Bwana, ombi langu tena kwako ni ile ukafute majina yao katika kitabu cha hukumu, ukaandike katika kitabu cha uzima huko mbinguni. Ninaomba ikiwa kuna mmoja ambaye alikata tamaa, Bwana mpatie tumaini. Ikiwa kuna yeyote aliyekuwa Bwana amevunjika moyo, washa moyo moto wa matumaini ndani yake. Ikiwa kuna yeyote anapitia uzoefu wowote wa maisha ambao umemfanya Bwana aliye mchana na usiku, wewe uwezaye kufuta machozi, uwezaye kuongoza, uwezaye kubadilisha, ukambadilishe. Hitaji la kila mmoja wetu ni kuchuchumilia uzima wa milele. Kristo utakapokuja mawinguni, yeyote atakayekuwa amesikia ujumbe huu au ujumbe wa watumishi wako mahali popote, asiwe wa kupotea. Neema yako izidi kuwa na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Asante kwa sababu umesikia yote tuliyoomba na ambayo hatujaomba, ili ni mahitaji ya kila mmoja wetu. Bwana ukatujalie. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Bwana.